Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Kikosi ambacho unakifikiri kwamba kinaweza kikaanza dhidi ya Simba Sports Club?
Yes, of course kikosi ambacho kinaweza kuanza dhidi ya FC Power Dynamo, sitaki kuamini kama kutoka kuna mabadiliko sana. Golini anaweza kaanza Ali Salimu, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5 Chifondi Maloni. Hiyo back four haiwezi kubadilika ndani ya Simba. Katikati atacheza Mzamiru Yasini na Fabrice Luamba Ngoma, kutokana na aina ya mechi hiyo, ni mechi ambayo anahitaji kiungo punda wa kwenda kuvuruga mipango ya FC Power Dynamo. Katikati pale watu watatu ambao ni viungo washambuliaji, atacheza Isomba Onana, atacheza Kibu Dennis ambaye kwa ubora wa hali ya juu, watacheza na kiungo Clatous Chota Chama. 9 kule ataanza kama kawaida striker wao mwenye uchu Jini Otos Baleke.
Mpya, lakini bado mimi naona Ali Salim akiendelea kukaa golini.
Twende beki mbili.
Beki mbili Kapombe, Zimbwe namba 3, namba 4 Che Malone, Lakini yes, 5 kama Baka yuko fit, mimi naenda na Baka.
Fondo.
Yeah, Inonga yuko fit.
Inawezekana alipata majeruhi akakosa mechi kadhaa, lakini mchezaji mwenye experience ya kutosha na naamini mazoezi akawa anaweza kumrudisha na akarudi moja kwa moja kwenda kuingia na kucheza. Lakini pale katikati nitaenda na Mzamiru, mmoja mchezaji ambaye namkubali sana Tanzania.
Sawa.
Yes, lakini Ngoma pia nitaenda naye. Baada ya hapo Chama, Onana, Ntibazonkiza na striker langu na ulikubali. Baleke.
Jean Baleke.
Jean Baleke, huyu ndo striker wangu mimi.
The Congoman.
Tanzania ndo striker wangu.
Haya, Hatim.
Bana, mi ngoja tu amalize.
Tutakufikia Job.
Nitampa Mkai swali dogo sana.
Job, tulia. Julia, tulia kwa sababu tuna
Tamu hapo.
Nafikiri huu ndo muda wa kutumia uwekezaji uliofanya. Kwa hiyo mimi nitakwenda na Ayubu Nafikiri huu ndo muda sahihi wa kumuona kwa sababu nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kilichomleta.
golini.
Kulikuwa kumefanyika ongezeko la kina Hussein Abeli. Kwa hiyo huyu kaletwa hasa kwa ajili ya kuja kuonyesha ukubwa wake katika michuano kama hii ambayo yeye ana uzoefu pia mkubwa kuliko toka. Kwa hiyo nitaanza na Ayubu. Namba 2 nitakwenda na Kapombe, namba 3 nitakwenda na Mohamed Hussein. Katikati nitakwenda na Che Malone pamoja na Inonga. Kwenye kiungo cha chini nitakwenda na Mzamiru pamoja na Ngoma. Alafu upande wa kulia kule nitaenda na Kibu, upande wa kushoto nitaenda na Onana. Alafu namba 10 nitaenda na Chama, mbele nitaenda na Baleke.
Jean Baleke. Haya, kosi lako Job. Usicheke.
Mwarabu golini.
Ayub Lanka.
Ayub anaanza golini.
Of course umesajiliwa kwa moment kama hizi. Kwa hiyo kama hutoweza kupata nafasi hapa, au kuwa na umuhimu wa kusajiliwa.
hatutaona
Kwa hiyo Mwarabu golini tumpe hiyo, japokuwa inaweza kaonekana kama vile ni ukatili kwa Ali Salim ambaye ameshika vizuri mikoba katika kipindi cha hivi katikati. Lakini sometimes it's not only about kile ambacho umekifanya katika wakati huo. Sometimes objectives za taasisi zina matter. Umeelewa? Hii ni objective ya taasisi kwamba waliangalia na wakaona wanahitaji mtu mwingine mkubwa kwa ajili ya hatua kama hizi. Kwa hiyo hiyo itakuwa imeingia kutokana na objective ya taasisi. Sio tu kwa mambo mengine, lakini ni objective ya taasisi, kwa sababu hiyo ndio, kumbuka, hiyo ndio sababu ambayo imefanya hatukumweka au hatukumuinclude Skudu kwenye kikosi cha Yanga, lakini same reason inakuja kumuinclude Ayubu Legrane kwenye kikosi cha Simba. Nani kamuona Ayubu akicheza Simba? Hajacheza hata dakika moja ya mchezo, sio? Lakini kwenye mchezo muhimu wa kiushindani bado anapewa nafasi ya kufanyeje? Ya kuanza. Umeelewa? Kwa sometimes vice versa is true. Kwa hapa tumetumia vice versa is true. Kwa Ayubu atakaa pale kutokana na objective ya taasisi. Alafu namba 2 na 3 inafahamika. Sioni mtu wa kureplace unless kama kuna majeruhi.
Sawa.
4 na 5 inafahamika. Yaani labda kama kuna majeruhi. Umeelewa? Yaani ukuta wao unafahamika. Alafu juu yao pale Fabrice Ngoma na Mzamiru. Yaani kwangu mimi
Na pale jamaa nako sasa hivi wamesimenti pale kama Mzamiru amesimenti hadi
yaani kwangu mimi ni Fabrice na Kanuti wanatafutana nani acheze na Mzamiru.
Na Mzamiru. Wewe unaanza na nani sasa?
Kwa mchezo huo nimeanza na Fabrice na Mzamiru.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yani hivyo. Alafu juu yao pale Godfather anacheza.
Saido.
Licha ya kwamba alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa huko.
Yani Godfather mimi anacheza.
Experience yake inambeba kuingia kwenye mechi kama hii.
Godfather anacheza pale tena atokee kushoto. Chama nyuma ya striker. Huku unajua nasema kwa sababu
Mwelewi Kibu au?
sio kama simuelewi Kibu. Yaani kuna namna ambayo wanatuchanganya na picha za mazoezini huko za Lui, kama wanataka kutuambia karudi hivi, lakini acha niende na Kibu.
Kibu una
Kibu over Lui kwenye mchezo huo. Hapo sasa ndo utasikia huyu chizi nini? Yani Kibu amweke nje Lui. Ndo zile kauli unajua ndo zinaanza hapa, ana akili kweli huyu. Ana akili kweli huyu, Lakini Kibu kwa sababu ni mechi ambayo itahitaji kazi zaidi.
Yeah.
Kwa nitaanza na Kibu pale.
Na pia uko sahihi kwa sababu hata coach Robertinho pia ametoa angalizo kwamba ni mchezo wa away na leo atapata ile first 11 yake licha ya kwamba tayari anajua kabisa.
Yake.
Kwa anasema hatocheza kama yupo katika uwanja wa nyumbani.
Yupo nyumbani. Yeah, of course. Kwa 80% anajua wachezaji wanaoenda nao.
Yeah.
Kwa hiyo leo labda ni ile nani anampa nafasi ya kubadili mwelekeo wake katika baadhi ya maeneo tu.
Yeah.
Lakini juu pale Jean Baleke.
Sawa.
Jean Baleke.
Vizuri, kulikuwa na zama za Okwi.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Ulikuwa ukimtaja Okwi, yani kwanza sio ukitaja Simba unamtaja ni kama vile unamzungumzia Okwi.
Okay. Okay, yeah.
Okwi alikuwa na vitu vyake ambavyo anavifanya vilikuwa tofauti na Chama. Kwa hiyo hapo katikati ikapotea kidogo, ikarudi tena Simba. Kwa hiyo ile Simba ilivyorudi tena ikarudi na zama za Chama. Zama za Chama, zama za Chama, nisikilize, zama za Chama zinatofautiana na Okwi licha ya kwamba wote walikuwa ni watawala katika nyakati tofauti ambazo Simba ilikuwa iko vizuri.
Hii inarudi na nani sasa? Maana baada
Na ndio maana leo hii unaweza ukataja kati ya Okwi na Chama na mashabiki wa Simba kagawanyika.
Ukaleta mjadala na mgawanyiko mkubwa kwa mashabiki.
Yes, kabla ya Chama ulikuwa ukimzungumzia Okwi Simba, yani watu wote wanajua sasa huyu anayekuja ni mtu gani au ndoroo yao, yani huwezi kuambia kitu. Lakini kwa hiki ambacho naye Chama amekionyesha, washabiki wa Simba watakuwa wamegawanyika. Ukisema kati ya Chama na Okwi, wapo watakao kuwa wamegawanyika kwa sababu flavor ni tofauti.
Okwi amechukua mataji mangapi?
Flavor, unajua kuna flavor mbili tofauti. Si kama umenielewa? Flavor mbili tofauti, licha ya kwamba wote wamecement legacy yao kwenye klabu ya Simba. Licha ya kwamba wote walikuwa ndo vilele vya ubora wa Simba yenyewe, lakini flavor zao ziko tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mgawanyiko utatokana na flavor zenyewe, yani kila mtu na flavor yake ambayo anaikubali. Kwa ndio maana nasema hata katika wakati ambao inaweza ikarejea kuwa vizuri Simba, inaweza ikaja na zama za mtu mwingine.
Mtu mwingine. Hii sasa hivi bado hatujamuona mtu mwingine wa kumfunika Chama.
Bado ni Chama. Bado. Bado. Na inaweza ikachukua muda ambao mpaka Chama aondoke.
Bado. Ala.
Mpaka Chama aondoke, then anaweza kaja mtu mwingine. Ndo kwa sababu hata Chama mwenyewe alikuja baada ya Okwi. Angekuwepo naye wakati wa Okwi tungesema of course.
Ange struggle na yeye kujitengenezea himaya ndani ya Simba.
Kwa hiyo whoever ambaye anakuja sasa hivi ana kazi kubwa ya kuondoa utawala wa Chama.
Wa Chama.
Na ndio maana uliona Chama alivyoondoka na Chama alivyorudi bado kaendelea kuwa mtawala. Wapo watu ambao walikuwa wameanza kutengeneza kieneo chao alivyokuwa hayupo, alivyorudi kachukua tena, yani kama kawaida.
Alivyorudi tu kijiji chake kama kawaida.
Kwa huyu atakayekuja itabidi amsubiri Chama aondoke.
Kwa hiyo ni kati ya wale ambao sasa hivi ukiwauliza unaionaje timu utasema kwamba bado haichezi kwa kuvutia kama kipindi cha hapo kati hapo kabla Chama hajaondoka na baadaye kurudi.
Si, yani hiyo sio mimi ukiniuliza ni kitu ambacho kiko very obvious. Umeelewa? Lakini mimi ushauri wangu ambao unaenda kwao kwa wakati huu, matokeo ni muhimu zaidi kuliko style.
Kwa wakati huu,
Kwa sababu wako kwenye msimu, wapo kwenye misimu miwili ambayo wamepoteza ufalme tuseme au utawala.
wakati timu inajitafuta, utawala wao
Huu ni msimu wa tatu kama wakifanya kama ikiwaendea tena ndivyo sivyo.
utakuwa watatu.
Kwa hiyo kwa wakati utakuwa ni watatu kama ikienda ndivyo sivyo. Kwa hiyo kwa wakati huu ni muhimu zaidi timu kurudi kwenye njia kuliko kuangalia staili ambayo inarudia kwenye njia. Yaani ukianza kubabaika na staili baada ya kuangalia mwelekeo, ndo changamoto inapoanzia. Ndio maana majuzi hapa nilitolea mfano wa Yanga.
Na timu ni lazima kwanza timu as timu irudi katika njia yake, alafu ndio mfalme atakapopatikana.
Ndio uanze kujitafuta staili, yani ndio staili ianze, yani ndio yani matokeo ni bora kuliko staili.
Saizi watu wanazungumzia staili ya upatikanaji wa matokeo na sio matokeo. Hiyo ndo shida. Sio kama unanielewa. Yaani saizi watu hawalalamiki timu kushinda au hawalalamiki matokeo. Wanalalamikia mbona hatuchezi vizuri.
Hatuchezi vizuri, mmeshinda.
Mmeshinda. Hilo ndo la kwanza kabisa.
Boom, tulieni kwanza huko.
Ehe. Kwa hapa wanatakiwa wajue kwamba mwaka huu kama vile ambavyo Yanga alikosa miaka 4 mwaka juzi ambao ndo alikuwa anachukua kwa mara ya kwanza Yanga, hakuangalia staili aliyotumia kuchukua. Kwanza nichukue. Staili ni kitu cha baadaye, yani kwamba ikitokea nimechukua in style sawa, lakini kwanza hiki tulichokikosa kwa miaka 4 tukirejeshe.
Tukichukue.
Kwa vivyo hivyo lengo la viongozi, lengo la wachezaji na lengo la mashabiki wa Simba linabidi liwe hili, kurudisha utawala.
Liwe moja,
Unajua ukitazama Simba miaka miwili hawajachukua ubingwa. Hii si kitu nzuri kwa mashabiki ambao wamezoea furaha. Almost miaka 4 walikuwa wamedominate soka la Tanzania. Kinachowashangaza zaidi ni kwamba viongozi wanafanya usajili wa wachezaji baadhi wenye quality, lakini kwa nini performance nzuri haionekani? Baadhi wanaolalamika ni kwamba Simba wana mashindano magumu mbele yao, wana Super League inakuja, though Simba hawataki kwenda kushiriki, wanataka kwenda kushindana.
Kushindana.
Kuna CAF Champions League opponent mechi ya kwanza 2-2, wanataka kupita, hawataki kushiriki. Bado kuna ligi kuu, akimtazama mshindani wake mkubwa Azam na Yanga wana perform vizuri. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanaopiga kelele unaweza ukawaelewa kwamba okay, performance wanayoiona sasa hivi haiwapi guarantee ya kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa yanayokuja. That's why wanakuwa wanapiga kelele. Lakini mimi winga nadhani over the weekend ilibidi tu nikae chini niweze kufanya tathmini kwa nini Simba wanafanya vibaya. Na moja kati ya vitu ambavyo nimegundua kitu kikubwa ambacho kinawasumbua this season, wachezaji wao wengi sana intensity yao iko chini. Yani ukitazama intensity ya Simba wanayoanza nayo sio wanayomaliza nayo. Wakiwa wana mpira jinsi ambavyo wana flow kutoka nyuma kwenda katikati ya